Afurahia usajili wake huko Liverpool. Tuungane na Hilary Yami.
Na siku moja baada ya mshambuliaji Christian Benteke kukamilisha usajili wake na klabu ya Liverpool kwa ada ya uhamisho ghali wa paundi milioni 32.5 toka Aston Villa, nyota huyo amesema kuwa ni faraja kubwa kutua Anfield. Benteke anakuwa mchezaji wa pili ghali kusajiliwa kwa mkataba wa muda mrefu baada ya Raheem Sterling kuuzwa Manchester City kwa ada ya paundi milioni 49, huku nyota huyo wa kimataifa wa Ubelgiji akibainisha kuwa ana furaha kubwa kuwa sehemu ya kocha Brendan Rodgers. Nyota huyo mwenye miaka 24 kupitia mtandao wa Liverpool huku akionyesha tabasamu pana, amesema kuwa ni klabu sahihi kwa kuwa anataka kushinda mataji zaidi.
It's hard to show your emotion when you just come from to do something good, but of course I'm very happy. I think it was the right club for me because I had a good chat with the manager and I wanted to be part of his project.
Benteke, mshambuliaji wa kimataifa wa Ubelgiji, anakuwa mchezaji wa saba kusajiliwa Liverpool katika majira ya msimu wa kiangazi, huku miongoni mwao wachezaji watatu ni huru na amefunga mabao 49 katika mechi 149 alizochezea Aston Villa baada ya kusajiliwa kutoka klabu ya Genk ya Ubelgiji kwa ada ya uhamisho wa paundi milioni 7 mwaka 2012, huku timu ya taifa akiifungia mabao 6 katika mechi 24. Mpaka sasa klabu ya Liverpool imetumia jumla ya paundi milioni 77.7 kwa usajili wa wachezaji wanne tu.
Na mtazamaji, wakati tukielekea kukamilisha habari hizi za michezo, tuangazie visa na mikasa inayojiri kila kunapopambazuka. Leo hii katika visa na mikasa tunaangazia mechi ya robo fainali ya kombe la dunia ya rugby mwaka 2007, wachezaji wa New Zealand walivyopandisha mzuka kabla ya mchezo dhidi ya Ufaransa. Hebu shuhudia mwenyewe hamasa ya wachezaji ilivyokuwa.